Nitafute. Tafadhali tusaidiane ili tufanyie wananchi wetu kazi. Na ya mwisho kabisa, niliona ule mtu wetu, ule former president, ule mtu alikuwa amemaliza nchi. Tulipata nchi ikiwa kwa mahututi. Nilikuwa nasikia anaongea maneno ya security, anaongea sijui maneno ya nini, anaongea sijui maneno ya mastima. Mimi nataka niambie former president, tafadhali, mtu akienda retire anakuanga mtu muungwana sana, anakuwa mzee, mtu wa kuonesha watu barabara, mtu wa kwenda engagement ya watoto, mtu wa kwenda maharusi ya mandugu zake na madada zake. Hakuna kitu ulisahau, sisi ndio tulikusupport na tukakupatia uongozi ya miaka 10 na tukasimama na wewe, lakini tu term yako ilikuwa mbaya, na sijui mwenye penye ulikuwa unaongelea hawa watu walikuwa sijui hawakuwa wanajua wewe ndio ulikuwa rais ama wanafikiria. Mimi nataka nikwambie Uhuru Kenyatta, wewe relax, wacha uongozi, wachia huyu ndugu yako aongoze. Ile kitu ninajua inakusumbua kichwa sana ni kama ndoto. Ukiona ile vitu ile Ruto anafanya ni ile vitu ilikuwa kwa manifesto yenu zamani, ile mlikuwa mmeanza nayo 2030. Lakini wewe ulikuwa muoga, uliogopa maneno ya housing, uliogopa hii maneno yote, kubadilisha maneno ya masomo nini. Sasa inakusumbua kichwa, unaona mwingine anafanya. So nilikuwa nataka niambie wewe Uhuru, wewe relax, tutaki tena tulimana na wewe, tulikulima na tukakushinda kura na ukaenda nyumbani kwa mzee. Hauwezi pata uongozi mwingine tena, na hauwezi ukaongoza kwa kona ingine, ushamaliza. Sasa wewe tulia, wacha uone maneno vile inaendeshwa. Unajua wewe ni mtu ya vita. Unajua ile wakati mwingine ulikuwa unataka kuunganisha Wakenya. Unajua ile vitu ulifanya Rift Valley. Ni ile tu tulinyamaza tukasema hata sisi tumekuwa wazee, wewe tulia. Sasa hii maneno unataka tena kurudi kwa siasa, my friend, hauna nafasi na hakuna nafasi ya hii Kenya watu kugongana tena. Na usikuja na mimi naona tena unaelekea maneno ya ukabila bado. Ugonjwa iko hiyo, sijui ni ugonjwa gani hiyo. Watu wa siasa tukwambie wewe tulia. Uone vile kazi itafanyika. Sio inatosha oje? Ama ulikuwa unataka nini? Otherwise karibuni sana. Haya, tupatiane nafasi kwa muda kidogo, tuseme mbili tatu, alafu tufunge, si ndio?
Asante, asante mheshimiwa, asante. Najua ni rare sana. Si rahisi kupata kiongozi anaita machiefs. Si ndivyo? Ni ngumu. Yaani tunakushukuru, tunakupongeza kwa sababu unapenda viongozi wako na watu ambao mnafanya kazi pamoja. Karibu Madam Chief, tuelekeze mtu mmoja wawili, vote of thanks na remarks pia kama kuna issue.
Asante. Asante sana mheshimiwa wetu Honorable Oscar Sudi, timu ya ofisi yako yote. Pia leo hii ni siku ya muhimu sana ambayo umetutengea tukiwa wanangao wa sehemu yako ya kikazi. Hatuna mengi ya kusema, ila tu tuko na mambo mawili matatu ambayo tungependa kuyataja pia kuyasisitiza ndiposa tuweze kumaliza kikao hiki. Naam, katika hii team ya Kapseret Sub-County we have a welfare team na tuko na chairperson, tuko na treasurer, tuko na secretary. Nikisimama mimi ni treasurer. Secretary simama. Kiprono from Langas, chairperson Simat simama. So tumeweza kujimudu moja mbili kwa mambo madogo madogo kama chiefs, na tukae kama jamii, tusikizane, tusaidiane. Kwa unenaji, ningependa nimpatie.
Tumekuja hapa tukiwa na Mheshimiwa Deputy President of the Republic of Kenya na wajumbe hao wengine wote kwa mwaliko wa mheshimiwa wenu rafiki yangu Muhammad Abdo leo, ili tuweze kuwachangia pesa za empowerment za akina mama wetu ili waweze kujiinua kimaisha. Mheshimiwa Muhammad Abdo, huyu mjumbe wenu ako wapi? Mheshimiwa Muhammad Abdo anatosha hatoshi? Anatosha hatoshi? Mheshimiwa Muhammad Abdo tukiwa kule bungeni tukishirikiana, anachapa kazi mpaka wakati tulipokuwa tuna ile jopo ambaye ilikuwa inachukua maoni, Mheshimiwa Muhammad Abdo alipeleka maoni yake akasema kwa sababu Wajir South ni kubwa sana, Wajir South ni kubwa sana, Wajir South ipandishwe hadhi mpaka ikuwe kaunti nyingine.
Mulisikia hiyo habari? Haya, asanteni kwa hayo. Ningependa kusema Mheshimiwa Mohamed Abdo, kwa sababu wajumbe hawana limit. Mheshimiwa Mohamed Abdo tunasema tano tena. Mheshimiwa Mohamed Abdo tunasema tano tena. Sasa tukija kwa rais wetu, tangu tupate uhuru 1963 tumepata marais watano. Rais Ruto ni rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, lakini tulikuwa na matatizo manne kama watu wa Northeastern, four problems which have stayed with us since independence. Na kati ya marais watano wale ambao tumepata ni Rais Ruto pekee yake ambaye amejitolea katika miaka 3 ya uongozi yake kujaribu kupambana na hayo matatizo. Hayo matatizo ni gani? Number one ni shida ya stima. Shida ya stima tangu independence, sehemu hii imekuwa na shida kubwa ya stima. Tumekuwa na shida ya walimu. Mimi niko katika kamati ya elimu, na wakati tulipochaguliwa kuna mashule katika sehemu hii ambapo watoto wanaingia tamu ikifunguliwa na wanafunga kama tamu imekwisha bila kuonana na mwalimu. Lakini Mheshimiwa Ruto ametuandikia walimu 76,000 na anataka kuandika wengine 46,000. Kwa hivyo tunasema Rais Ruto, Rais Ruto, asanteni sana. Kwa sababu ya muda nitatoa mchango wangu wa shilingi 100,000 kusaidia wamama wetu wa Habaswein.
Asante sana. Wacha tumkaribishe Sodo Hoye. Sodo Hoyo. Wacha tumkaribishe huyu mama kutoka Laikipia, Sodo Hoyo. Mpigie makofi Sodo Hoyo, Sodo Hoyo. Huyu mama ako sawa eh? Karibisheni huyu mama kwa shangwe jamani.
Deputy President, asante DJ. Deputy President wetu Kithure Kindiki, kiongozi wa wengi Aaron Cheruiyot, viongozi wote walio hapa na watu wa Habaswein, assalamu alaikum. Setihin, Imaran. Jina langu ni Jane Wangechi Kagiri, mama county wa Laikipia, lakini kwa leo mnaweza niita Farhia Abdi. Tuko pamoja? Siku ya leo nimekuja kuwashikilia na kwanza kuwafikishia salamu ya watu wenyu wengi sana ambao wanaishi kule Laikipia. Mmepokea salamu? Kitu ya pili ni kukuja kuwaambia mimi nimekuwa nikisikia uchungu yenyu. Juu kule kwetu Laikipia wale watu wametoka Wajir walikuwa wanafanyiwa vetting. Nilipochaguliwa nikaomba president na nikasema watu wangu wa Laikipia hawatafanywa vetting. Waliacha kufanywa vetting na saa hii wanapata ID card vile inavyotakikana. Kwa hivyo mimi hiyo ndio inanifanya niambie President William Ruto two term kwa kusawazisha Wakenya wote, si ndio? Nyinyi pia naona tayari mmesema two term. Unajua huyu mheshimiwa Ado, mnasikiza? Nilipofika bunge nilimwambia niko na watu kutoka huko Wajir kwangu. Nikamwambia tafadhali nifunze kuongea kama nyinyi. Siku ya kwanza akanifunza Setahe na akanifunza Setihin. Tena akanifunza Imaran. Siku ya tatu sikumuona tena. Akaanza kuwatafutia soko. Si huku kuna soko inaitwa Abakore. Ni yeye ametafuta. Najaribu kumwambia nifunze hii lugha yenu, ananipita. Leo hii nimekuja kumchocha, hata mimi naweza jifunza, si ndio? Mko tayari kuimba wimbo? Kwanza niseme inshallah mwaka wa 2027. Alafu sasa tuimbe wimbo. Mimi nikisema jina na nyinyi mnarudisha Shan Kala. Tuko pamoja? Hiyo umeelewa? His Excellency Dr. William Samoei Ruto, Mheshimiwa Ado, Mheshimiwa Fatuma Jehow, Seneta wetu Abbas. Hamuimbi vizuri, tunarudia mara ya mwisho. His Excellency, kwanza fanyeni koo hivi. Mmetayarisha sauti. His Excellency Dr. William Samoei Ruto, His Excellency Kithure Kindiki, Mheshimiwa Asanteni sana, na pia mimi nitawashikilia na shilingi 100,000.
Huyu ni Kuruhae ama si Kuruhae? Kuruhae. Huyu ni Kuruhae. Very good. Wapi nduru ya Kuruhae, Kuruhae, Kuruhae? Wacha tuite John Bwire kutoka Taita Taveta. Mahali ngamia yote inakula huko majani. Wapi kelele na nduru yake?
Habaswein takbir. Salamu alaikum. Hebu nione salamu ya William Samoei Ruto. Mimi nina mambo mbili peke yake nataka kuuliza nyinyi. Nataka kuuliza hii dume inanguruma inaitwa Mohamed Adow, ni mtoto yenyu? Hii ni mtoto yenyu? Na huyu mama anaitwa Fatuma Jehow ni msichana yenyu? Huyu ambaye anatembea Kenya nzima akisaidia William Ruto ni mtoto yenyu? Sasa mimi nimekuja hapa kwa sababu ya Mohamed Adow ambaye ni rafiki yangu. Alikuja kule kwetu Taveta, vile mmeelezewa, naitwa Mheshimiwa Bwire na mimi ndio mbunge na chunga ngamia yenyu kule. Mmesema tutam kwa Mohamed Adow. Hebu nione harambee. William Ruto, Profesa Kithure Kindiki. Sasa mimi ninakuja kuwaomba ndugu zangu, kwa sababu kule kwetu sisi husema muungwana ni vitendo. Huyu William Ruto ametuonyesha vitendo vingi ndugu zangu, na mimi nataka kuongea na uzito sana, kwa sababu jamii hii ya Wasomali iko kule Taveta kwa wingi. Sisi pia tulikuwa tunateseka kwa mambo ya vitambulisho, lakini William Ruto ametusaidia, ametoa mambo ya vetting. Saa hizi watoto wote kule Taveta pamoja na watoto wa jamii hii wote wanapata vitambulisho bila kubaguliwa. Langu la pili ni kuwaomba, tumeona William Ruto akiunganisha jamii zote Kenya. Leo mmemwona naibu wa rais hapa ameleta wajumbe kutoka Taveta, kutoka Laikipia, kutoka Kenya nzima kuja kusimama na wamama wa Wajir. Na kwa hiyo upendo sisi tunasema tutampatia William Ruto 2 term. Lakini tukisema hivyo, kuna wale wengine ambao kazi yao ni matusi. Wakiamka wanasema mambo ya shares, wakiamka wanatukana jamii ya Waislamu, wakiamka wanatukana jamii ya Wasomali. Sisi tunawaambia we will never forgive you for associating our community with Al-Shabaab. Hatutawasahau. Na sisi tutawaambia wakati wanakuja huku kwamba tutadeal na wao mundu humundu. Ni kweli si kweli? Wakwende wasikwende? Mwisho kabisa, mimi jana, na hii naongea na uzito sana, sisi tumeona former president wengi. Wakati Kibaki alienda retire, hakutukana kiongozi mwingine. Na sisi tunaomba kwa unyenyekevu, ndugu yetu Uhuru Kenyatta, you have moral obligation to respect the office of the president, the office of William Samoei Ruto. Kama kuna ushauri unaweza patia rais, usimpatie kwa majukwaa. Unajua mahali William yuko, keti na yeye muongee, lakini si kwa kuanza kudharau ofisi ya rais. Kwa hayo mengi, mimi nimekuja hapa Wajir, natoa mchango wangu wa shilingi 100,000 kusimama na wamama wa Wajir. Nipeleke salamu Taveta, nipeleke salamu Taveta. Hebu nione harambee, harambee. Asanteni sana.
Haya. Wapi kelele na nduru ya msichana wenu? PS, tafadhali 1 minute. PS, tumpigie makofi Madam PS wa kutoka hapa Wajir. Wapi makofi yake?
Abasweyne, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malalalan yahay. Two term sama arrinta. Two term samaha. Your Excellency, welcome to the Tharaka Nithi of Northeastern Kenya. We are here today to welcome you, tunakukaribisha Kwa shangwe na vigelegele hapa Habaswein Ward. Your Excellency, mimi nataka kukushukuru kwa maendeleo ambayo inaletwa the whole of Northeastern Kenya and specifically Wajir County. Affordable housing inakuja Habaswein. Hebu mpige makofi. Affordable housing integwar kijirne. Mama kalna waligain. Gurya bana loo dhisi rabaa.